Biblia inatufundisha kwamba tulipookolewa tulifanywa kuwa makuhani kwa Mungu. Ni muhimu sana. Akatufanya kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu. Lakini jambo kubwa katika kubadilika kwa asili yetu ni uwana wetu. Sisi ni watoto wa Mungu. Sema amen. Na katika suala la sisi kufanyika kuwa watoto wa Mungu, kuna suala la kisheria, lakini kuna suala la uzoefu pia. La kisheria kwa maana ya adoption, kwamba tuliasiliwa. Hilo ni suala la kisheria hata katika sheria za nchi yetu. Unaweza ukamwadopt mtoto yatima, ukamwadopt mtoto wa ndugu yako au mtoto yeyote tu yule, na ukamfanya kuwa mwanao kwa sharti kwamba utampa hadhi sawa na mtoto wako wa kuzaa. Hilo ndio sharti la adoption. Hatotengwa, hatochukuliwa mtoto wa daraja la pili, hapana. Atakuwa ni mwanao kweli kweli. Hatozuiliwa kuingia sijui vyumba fulani, anakuwa mwanao kweli kweli. Wakati ule wa mitume, wakati ule wa kanisa la kwanza katika utawala wa Rumi, hilo lilikuwa ni jambo kubwa sana. Lilikuwa ni jambo kubwa sana swala la hiothesia, la mtu kufanyika kuwa mtoto wa mtu. Hata baadhi ya makaisari hawakuwa watoto wa kuzaliwa hasa katika familia ya Kaisari. Walikuwa ni watu ambao Kaisari aliyekuwa madarakani aliwaona kwamba walikuwa wanafaa kuja kuongoza, na kwa kutaka dola ya Rumi iwe imara, yule Kaisari alimwadopt yule mtu ili kumpa hadhi na haki ya kurithi. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni swala la adoption. Kwa hiyo Mungu alituasili. Ni swala la kisheria. Alituasili, sisi ni watoto wake. Tuna haki sawasawa na mwanaye wa pekee Yesu Kristo katika familia yake. Kwa hiyo sisi ni warithi pamoja na Kristo. Hiyo ndio inayotupa haki ya kurithi. Ni swala la kisheria. Lakini tofauti na adoption ya kibinadamu, adoption ya kiungu ya Mungu sio, haishii kwenye makaratasi, sio paperwork peke yake, ni experiential. Alitupa uhai wake, alitupa uzima wake ukaingia ndani yetu, akatupa na roho wake. Sema amen. Akaondoa na utu wetu wa kale, akatupa utu mpya. Kwa hiyo hapa tulipo kama watoto wa Mungu tuna uhai wa kiungu ndani yetu. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo tuna uhai wa kimungu na tuna roho wa Mungu ndani yetu. Sio roho ya malaika fulani au roho ya kiumbe fulani. Roho wa Mungu mwenyewe yuko ndani yetu. Na Biblia inasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. We are one spirit with him. Kwa hiyo katika biolojia ya kiroho tuna DNA ya Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa Biblia inasema kwamba sisi si wageni na wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu nyumbani mwake Mungu. Sisi ni wenyeji, sio watu waliotembelea nyumbani kwa mzee Jehova, ni wenyeji wa pale, ni watoto wa pale. Sema amen. Na habari njema ni kwamba jambo hili ni la kudumu. Labda kama utaamka asubuhi moja useme simtaki tena Mungu, lakini kuasiliwa kwako na kubadilika kwako, kufanyika kuwa kiumbe kipya, kuzaliwa mara ya pili ni uzoefu wa kudumu. Sio kwamba asubuhi wewe ni mtoto wa Mungu, mchana umekosea, bahati mbaya umesema uongo, umebadilika, umekuwa sio mtoto wa Mungu. Uzoefu huu ni wa kudumu maadamu utaendelea kuamini hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.